Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Leo tunaangaza historia ya mwigizaji nguli kweli kweli kutoka pale nchini Marekani. Wengi tunamfahamu kwa jina lake maarufu kweli kweli duniani, Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 7 mnamo mwaka 1947 karibia na mahali kunaitwa Graz huko nchini Austria. Maisha ya utoto ya Arnold Schwarzenegger hayakuwa maisha bora kwa kuwa baba yake Gustav aliyekuwa askari polisi na mlevi alimpenda zaidi kaka yake Arnold na kumjali kama mwanaye wa pekee, sababu alikuwa na mashaka ya Arnold kwamba hakuwa mtoto wake halali. Hatari hii. Baba wa Arnold Schwarzenegger, Gustav, aliwahi pigana vita vya pili vya dunia na baada ya hapo kujiunga na siasa mnamo mwaka 1934. Alimuoa mama yake Arnold akiwa na umri wa miaka 23 mnamo mwaka 1945. Baba yake Arnold, Gustav, akiwa ana umri wa miaka 38. Inasemekana Gustav alikuwa akimpiga mwanaye Arnold Schwarzenegger mara kwa mara na kumpa vitisho, wakati mwingine kumpambanisha na kaka yake wapigane. Arnold Schwarzenegger alinukuliwa akisema baba yake hakuwahi kumpa nafasi ya kumsikiliza au kuelewa matatizo yake anayoyapitia. Mapenzi ya Gustav yalikuwa kwa kaka yake na Arnold, lakini yeye akabaki na mahusiano mazuri na mama yake hadi alipofariki. Shuleni Arnold Schwarzenegger matokeo yake yalikuwa tu ya kawaida na alikuwa na sifa nzuri kama mwanafunzi na maisha yake ya shule kiujumla. Alikuwa kijana mwema kweli kweli. Nyumbani kwao Arnold hakuwa na maisha mazuri sababu ya ukosefu wa pesa nyumbani hapo. Kitu pekee ambacho Arnold Schwarzenegger anakikumbuka kununuliwa nyumbani kwao ni friji, ndiyo kitu ambacho kilikuwa na thamani kweli kweli wakati huo. Kama mtoto, Arnold alipendelea kucheza michezo tofauti. Siku moja baada ya kucheza mpira, kocha wao akawapeleka gym. Akiwa ana umri wa miaka 15, akaamua kuchagua kuwa anafanya mazoezi ya gym na kuachana na kucheza mpira wa miguu. Akaacha kuhudhuria mazoezi mara kwa mara, akiinua vyuma vizito huku akiwa bado mwembamba kabisa. Lengo lilikuwa ni kuja kushiriki mashindano ya kutunisha misuli hapo baadaye. Akawa muhudhuriaji mzuri wa kumbi za michezo kwa ajili ya kutizama watunisha misuli maarufu kipindi hicho kama Steven Lives na Leg Park, ambaye ndiye alimpa motisha Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger akaendelea kuwa muhudhuriaji wa gym hata pale ilipokuwa ikifungwa. Mwili wake ukaanza kupanuka na kuwa mwenye misuli akiwa bado na umri mdogo tu. Kaka yake Arnold akaja kufariki kwa ajali ya gari sababu alikuwa akiendesha akiwa amelewa. Mwaka uliofuatia pia baba yake Arnold naye akafariki sababu ya mshtuko wa moyo. Unaweza kuwa ni sababu ya mtoto wake ampendaye kufariki. Arnold Schwarzenegger hakuhudhuria msiba wa yeyote kati ya baba au kaka yake, chanzo kikiwa ni manyanyaso aliyoyapata toka kwao, yani kwa baba na kaka yake. Akiwa na umri wa miaka 18 akajiunga na jeshi na kutumikia kwa mwaka mmoja. Sababu ya kipindi hicho Australia ilikuwa ni lazima kila kijana aliyetimiza umri wa miaka 18 kujiunga na jeshi Kwa mwaka mmoja. Katika kipindi hicho yupo jeshini, alishiriki mashindano ya kutunisha misuli ya Mr. Europe na kufanikiwa kushinda, japo bado hakuridhika sababu matamanio yake yalikuwa ni kuja kuwa Mr. Universal, lakini hilo kwake akaliona kama hatua nzuri ya mwanzo. Baada ya hapo, Arnold Schwarzenegger akaja kushiriki mashindano mengine ya kutunisha misuli na kushika nafasi ya pili, ambayo ikamfanya kuzidi kupata umaarufu na kupewa nafasi ya mashindano yaliyofuata. Siku moja baada ya kuhudhuria kumbi ya sinema na kutizama filamu, akapata shauku ya yeye pia kuja kuwa mwigizaji maarufu na tajiri duniani. Japo kufanikisha hilo, lengo lake ni lazima aende nchini Marekani, na ni endapo atashinda na kuwa Mr. Universal. Akazidi kufanya mazoezi kwa bidii, na ndipo mnamo mwaka 1967 akashiriki mashindano ya Mr. Universal na kushinda akiwa tu na umri wa miaka 20, bado barobaro kabisa. Lakini bado akatamani aje kushinda mashindano ya Mr. Universal mengine hata mara tatu mfululizo, ili apate nafasi ya kupelekwa Marekani kwa ajili ya kushiriki mashindano ya Mr. Olympia. Arnold Schwarzenegger akaendelea na juhudi zake za kufanya mazoezi na kuja kushinda Mr. Universal tena mnamo mwaka 1968 mwezi wa 8. Mwaka huo akafanikiwa kusafiri kwenda nchini Marekani kwa ajili ya kushiriki mashindano mengine ya Mr. Universal. Alikuwa akijua lugha ya Kiingereza kidogo tu. Huko nchini Marekani akaendelea na mazoezi hadi tena kuja kushinda Mr. Universal mnamo mwaka 1969 na kushinda Mr. Olympia nafasi ya pili, yani makamu bingwa. Mnamo mwaka 1970 pia akashinda tena Mr. Universal na kwenda New York kwa ajili ya mashindano ya Mr. Olympia na kuibuka tena mshindi akiwa na miaka 23, bado barobaro huyo. Baada ya hapo aliendelea kushinda tena mashindano ya Mr. Olympia mara 7 kwa miaka tofauti hadi mnamo mwaka 1980. Mpaka leo ana sifa ya kuwa mmoja ya watunisha misuli wakubwa kuwahi kutokea duniani. Mnamo mwaka 1969, baada ya kushinda Mr. Olympia nafasi ya pili, alifuatwa na mwandaaji wa filamu kuombwa kuigiza filamu iliyoitwa Hercules in New York. Akakubali kwa sababu ilikuwa ni ndoto yake ya kuja kucheza filamu. Mnamo mwaka 1973 akaigiza tena filamu ya pili ambayo inafahamika kwa jina la The Long Goodbye. Mnamo mwaka 1976 akaigiza filamu nyingine inayoitwa Stay Hungry ambayo ikamfanya kushinda tuzo ya mwigizaji bora wa mwaka. Mnamo mwaka 1977 akaigiza filamu iitwayo Pumping Iron. Mnamo mwaka 1975, miezi kabla ya mashindano ya Mr. Olympia yaliyokuwa yakifanyika mwaka huo, kuna filamu aliombwa kushiriki ambayo alihitaji apungue kidogo, sababu alikuwa na mwili mkubwa sana, jambo ambalo lilimfanya kutopata nafasi nyingi za kuigiza, kwani hata filamu zote alizoshiriki kipindi hicho alikuwa akipewa nafasi inayoendana na mwili wake mkubwa. Mnamo mwaka 1980 akaombwa kushiriki tena Mr. Olympia, japo alikuwa kastaafu. Mnamo mwaka 1975 akakubali kushiriki na ndipo akaibuka tena mshindi kwa mara ya 7. Baada ya hapo akafanya maamuzi tena ya kustaafu na kuendelea na ratiba zake za uchezaji filamu. Akafanya tena juhudi za kupungua mwili kiasi kwa ajili ya kujiandaa na nafasi zijazo za kuigiza filamu.
Mnamo mwaka 1982 ikatoka filamu yake nyingine inayojulikana kwa jina la Conan the Barbarian ambayo ilipokelewa vizuri na watu, lakini upande wa idara ya uhamiaji wakaanza kumwandama kama ni muhamiaji haramu, kwani kuishi Marekani katika kipindi cha miaka 10 na kitu bila vibali maalum. Lakini mwaka 1983 akafanikiwa kupata uraia na kuwa Marekani halisi. Kwake kilikuwa jambo la fursa sana kibali hicho. Ndani ya mwaka huo, mnamo mwaka 1983 ikafuata filamu Conan the Destroyer. Mwaka 1984 ndipo ikatoka filamu maarufu kweli kweli ambayo iliyompa jina na kumpeleka duniani, Terminator, filamu ambayo ilikubalika sana na watu mnamo mwaka 1985 akiwa na umri wa miaka 38. Akaigiza filamu iliyoitwa Commando, nayo ilifanya vizuri kushinda ya Predator, ile filamu ambayo inafahamika Arnold na Jenny, ambaye alikuwa mtoto wake katika filamu hiyo. Baada ya hapo, nguli wa filamu nchini Marekani akarudi tena kwa kucheza filamu ambayo inajulikana kwa jina la Lodel iliyotoka mwaka 1986 na The Running Man ambazo zote zilitoka mwaka 1987, na hapo akacheza tena filamu inayofahamika kwa jina la Red Heart na Twins mnamo mwaka 1988. Mnamo mwaka 1990 ikatoka filamu ya Total Recall ambayo pia ilileta mafanikio makubwa pia ndani ya mwaka huo. Ikatoka Kindergarten Cop ambayo ikafanya vizuri kweli kweli. Hizo ni baadhi ya filamu ambazo alizicheza Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger alianza kujiingiza taratibu katika siasa, yani mambo ya siasa, na hapo akapata nafasi ya kuwa gavana wa jimbo la California, lakini sababu ya utajiri aliyokuwa nao ni kutokana na filamu alizozicheza na zikampa mafanikio makubwa. Hakuwahi pokea mshahara wa ugavana. Yeye kwake kuwa gavana ilikuwa tu ni njia ya kutumikia wananchi na kusaidia na kutatua matatizo yao. Wengine walisema kuwa gavana ni hatua za kuja kugombea uraisi wa Marekani, lakini hilo lilipingwa sababu Arnold sio raia mzawa wa Marekani, japo uwezekano upo wa kutengeneza akapata nafasi ya kugombea uraisi endapo atatangaza nia. Alikuwa gavana wa California mwaka 2011 mwezi wa kwanza, ndipo muda wake ukaisha. Baada ya hapo akarudi tena kwenye uigizaji filamu ambazo zilikuwa kama Expendable ambazo alizitengeneza nguli wa filamu nchini Marekani Sylvester Stallone, John Rambo. Arnold Schwarzenegger alifunga ndoa na Maria Shriver mnamo mwaka 1986, lakini mnamo mwaka 1969, miezi 6 baada ya kufika Marekani, alikutana na Barbara Outland, wakaanza mahusiano. Na Barbara alikuwa mwalimu wa somo la English. Waliishi pamoja mpaka mnamo mwaka 1974 ndio wakaachana. Ila Arnold alinukuliwa akisema Barbara alikuwa ni mwanamke mzuri mwenye kila sifa nzuri, lakini tatizo alipenda waishi tu maisha ya kawaida pasipo mambo makubwa, mfano mafanikio. Lakini yeye Arnold hakupenda hivyo, hakupenda kuwa mtu wa kuridhika na maisha ya kawaida. Yeye alitamani mambo makubwa na alikuwa na malengo ambayo kwake ilikuwa ni lazima yatimie. Barbara alimuongelea Arnold kama mwanaume ambaye hakuwa na sifa mbaya na pia alikuwa mcheshi na mwenye upendo, ila tu bado hakuwa kwenye dunia ambayo yeye alitaka kuishi naye. Baada ya mahusiano hayo kuvunjika mnamo Mwaka 1977 Arnold alikutana na Sue Murray, mtengeneza nywele katika saloon maeneo ya Venice Beach. Mahusiano hayo hayakuchukua zaidi ya mwaka, sababu Arnold alikutana tena na Maria Shriver ambaye ndiye akaja kumwoa. Maria Shriver alikuwa mtangazaji katika kituo cha television, pia ni mtoto wa ndugu yake na aliyekuwa rais wa Marekani John Kennedy. Arnold hata baada ya kukutana na Maria na kuanza mahusiano, bado aliendelea na mahusiano na Sue Murray pia, ila mnamo mwaka 1978 ndipo Murray akagundua mahusiano ya Arnold na Maria, ndipo ikabidi waachane. Arnold akaendelea na mahusiano yake na Maria mpaka mwaka 1986 walipofunga ndoa na kupata watoto wanne. Wa kwanza Catherine Eunice Schwarzenegger mnamo mwaka 1989 na wa pili Christian Maria Schwarzenegger mnamo mwaka 1991 na watatu Patrick Arnold Shriver Schwarzenegger mnamo mwaka 1993 na wanne Christopher Shriver Schwarzenegger mnamo mwaka 1977. Watoto wote walizaliwa katika mji wa Los Angeles nchini Marekani. Huyo ni msanii nguli kweli kweli wa filamu nchini Marekani, Arnold Schwarzenegger, akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani zaidi ya milioni 400 sawa na zaidi ya bilioni 800 za Kitanzania. Huyo ni mwigizaji nguli nchini Marekani, Arnold Schwarzenegger, na mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.